Simba wanahitaji asalie kwenye kikosi, lakini pia kadha wa kadha ni pia wanaweka fuba kwa ajili ya kuchukua saini yake. Pengine ukipata nafasi ya kumshauri Kibu DENIS kwa haya yanayosikika, kuna lipi?
Mimi nitakuwa tofauti sana dada yangu.
Kwa nini?
Kwa nini nitakuwa tofauti? Na inawezekana Watanzania wengi wakanishangaa. Wachezaji wengi wa Tanzania ikiwemo mimi huko zamani tulikuwa tunaona recruitment fee, ile ya usajili ni pesa yenye thamani sana. Why we are wrong? Which is wrong, seriously. Nitakwambia maisha yangu ya kila siku ni muhimu zaidi kuliko hela ya usajili. Wachezaji wengi wanakimbilia kuangalia like, sasa hivi wamefika value yao inaenda milioni 300, nimesikia 300, eh?
Hela nyingi, kuna watu wengine 400 wanawekewa.
Milioni 300, 400, unazungumza dola 200,000. My sister, dola 200,000 is not a joke.
Yeah, nyingi sana.
Eh? Eh. And then what next if kama mwajiri akikwambia nakupa dola 200,000, nahitaji magoli 20 mwakani, they are gonna be paid. Wanaweza wakaenda wakalipa, wakaweza wakapata magoli yao 20. If you are striker like Kibu DENIS, Kibu, umetolea mfano Kibu, sitaki kuzungumza vibaya, I like Kibu, nampenda Kibu.
Yes, Kibu.
He's a hard workers. Mwalimu yote duniani anataka kufanya kazi na Kibu. Kibu anakupa kila kitu kwenye model of football, kwenye aina ya ushambuliaji, kwenye knowledge ya football ya mpira wa sasa hivi. Kibu DENIS absolutely fantastic.
Ndio.
Lakini pamoja na ubora wake, pamoja na utumishi wake na kutoili kwake, nitakwambia Simba na magoli mangapi?
Magoli amefunga kama 20
Imefunga magoli mangapi? Okay, Kibu anakafunga magoli mangapi?
kwenye ligi, hazidi, hafiki hata 9.
Kibu ana magoli mangapi?
Hafiki hata 9 amefunga.
Kibu DENIS, wewe unamjua Kibu amefikisha magoli hata 9
Yes. Hajafikisha, hayafiki kwenye ligi.
kwenye ligi? Kibu unakumbuka la mechi derby, maybe huko nyuma anawezekana maybe last time, okay.
Alifunga kwenye dabi. Yeah.